Kuhusu mshikamano wa nchi yetu, na ndio maana tutaendelea kuunga mkono uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Wengine wamezaliwa juzi wanaweza wasijue maana ya neno siasa za kihasama. Siasa za kihasama. Sisi ambao tumezitazama hapa tena wala sio mbali sana, miaka hii ya 2000 tu hapa, siasa za kihasama zilizokuwepo Unguja na Pemba. Watu wa familia moja wananuniana, hawaongei mwaka mzima. Uongo kweli? Ndio. Halafu kuna watu wanaona serikali ya umoja wa kitaifa kama haina umuhimu hivi. Hivi tangu tumeanza kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, utulivu mnaouona upo au haupo? Kwa hiyo nataka niwaambieni, mtu yote ambaye mnasikia anaona kwake yeye serikali za umoja wa kitaifa hazina umuhimu wote, hajali maisha ya Watanzania, hajali maisha ya Wazanzibari. Wewe ukiona mtu ana hamuhamu hivi ya kuona serikali ya umoja wa kitaifa imevunjika, ujue ana muda wote anapotembea pua zake zinatamani damu za watu. Anatamani kunusa nini? Damu za watu. Kwa lazima tuungane, tushirikiane. Wana CCM wote, msimamo wetu usiumbe kwamba tunaunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini vile vile tunawapa shime wenzetu wa ACT kwamba wajue kwamba nao wana wajibu wa kuunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa, na kama kuna mambo madogo madogo tuzungumze. Ndio maana ya maendeleo, ndio maana ya ushirikiano, na lazima tujue wote ni Wazanzibari, wote ni Watanzania. Swala la kupendana Wazanzibari, swala la kupendana Watanzania ni swala la wajibu wa kiraia, ni swala la wajibu wa kiraia. Kwa hiyo tunaposema tunataka serikali ya umoja iendelee kuwepo, tuyaseme hayo kwa dhati, huku tukijua kwamba tunataka kuendelea kushirikiana na ndugu zetu wote, na tuyatekeleze tukiwa na imani ya dhati kwamba tunafanya hivi kwa nia njema na ni sehemu ya kuenzi mapinduzi. Waasisi wa mapinduzi hawakukusudia kwamba tuje tuwe na nchi iliyojaa uhasama, tuje tuwe na nchi iliyojaa chuki, tuje kuwa na nchi isiyo na umoja. Haya hayakuwa matarajio ya waasisi wa nchi yetu, hayakuwa matarajio ya waasisi wa chama chetu, hayakuwa matarajio ya waasisi wa mapinduzi. Kwa lazima wote tushirikiane, tuziunge mkono serikali zetu kwa kila inavyowezekana. Na nimekutana na makamu wa mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar na rais wetu Hussein Ali Mwinyi. Nimemuuliza unafikiri nini kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa? Kaniambia ni muhimu sana kwa Zanzibar na Tanzania. Nikasema alhamdulillah. Kwa sababu sasa wewe ndio kiongozi mkuu wa chama upande wa Zanzibar, mimi mtendaji mkuu wa chama nchi nzima. Lile jambo ambalo ndio imani ya msingi ya chama chetu, wewe unaliunga mkono kwa dhati. Maana hili tumejifungia na muuliza tuko wawili, una maoni gani kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa? Anasema lazima kwa maslahi ya nchi yetu tuendelee kuwa nayo. Kwa hiyo wana CCM tuungane, tuwe kitu kimoja. La mwisho, najua leo ni siku ya ibada, kwa hiyo sijataka niwe na hotuba ya masaa 10. La mwisho, wana CCM wote, nimelisema hili mara nyingi, narudia kulisema. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, utaanza kumnongoneza mtu mmoja anataka kugombea, anakuambia na kuunga mkono, anakuwa wa kwanza. Unamnongoneza wa pili, wa tatu, wa nne, wakati mwingine wanafika 20, 30, 40. Wakishafika hapo wanaitwa kundi. Wanaitwa nini? Kundi. Kundi. Wanaitwa nini? Kwa hiyo unakuwa na kundi lako wewe, na mwenzako hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo. Tukimaliza uchaguzi, makundi lazima yafe. Tukimaliza uchaguzi, makundi lazima yafe. Unapotaka kupika ndio unawasha moto. Ukishapakua unauzima moto wako. Uongo kweli? Ni mjinga peke yake anaendelea kukoleza moto wakati kashapakua.
Ni mjinga peke yake anaendelea kukoleza moto wakati kesha utakuishia kufa na joto. Kwa hiyo nasema na wasii wana CCM, habari za uchaguzi lazima ziishe wote. Walioshinda lazima wawe wanyenyekevu, na walioshindwa lazima wajue kwamba kushinda au kushindwa kuko katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Utashinda, utashindwa leo, utashinda kesho. Mimi nimegombea nadhani mara 27, nimeshindwa mara 6, wala haikuwa shida. Wewe usimeamua kuwa mwanasiasa, kushindwa nayo raha. Kushindwa nayo kwanza ukiwa mwanasiasa hujawahi kushindwa, wewe sio mwanasiasa bwana. Lakini kuna wengine maskini akiwa anagombea usiku anaota ndoto tu, yuko amekalia kiti. Kila akilala akiamka anaota wajumbe wanapiga makofi kwenye mkutano, anatangazwa mshindi. Sasa itakapotokea ametangazwa hajashinda, jamani nyie wameiba kura zangu. Ndugu wana CCM, nawashukuruni sana sana.